Mheshimiwa familia ya ndugu yetu rafiki yetu Ali Kibao, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama taifa, Mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani, mstahiki meya, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu wa chama chetu, viongozi wa vyama vya siasa wote mlioko hapa, ACT pamoja na CUF na Chama cha Mapinduzi. Nimeona rafiki yangu Mheshimiwa Zitto, mwenyekiti wa kanda mwenzangu Mheshimiwa Sugu, mwenyekiti wetu wa vijana Pambalu, pamoja na wajumbe wote wa sekretarieti ya chama chetu ambao mlikuwa mnafanya kazi na ndugu yetu Medi kwa karibu. Mheshimiwa mashehe wote waliotuingizia ibada, asalamu alaykum. Ndugu zangu, mimi nimekuja kwenye msiba nikiwa na uchungu sana, moyo wangu ukiwa umejaa huzuni kubwa sana. Nimefahamu Ali kwa muda mrefu.
Hebu hapa turudini nyuma.
Niliposikia amekamatwa, nilijua ni matukio ya kawaida kabisa kwamba pengine kesho yake tunaweza tukasikia.
Hebu rudini nyuma jamani hapa. Mimi nasema wale kule.
Shehe anaomba wale ambao sio waandishi wa habari rudi nyuma kidogo hivi. Wale ambao sio waandishi wa habari tafadhali sana.
Hebu rudini nyuma huko, hebu toe nafasi huko watu waheme.
Asalamu alaykum. Ndugu zangu, nasema niliposikia Ali kamatwa ameshushwa kwenye basi, sikuhisi ni tukio ambalo lingeweza kumpotezea maisha. Niliamini amekamatwa na vyombo vya ulinzi na usalama, pengine kwa kesi za kawaida za kisiasa, na baada ya siku chache pengine tungemuona. Lakini taarifa ya jana, Mheshimiwa Waziri huko hapa, baada ya kupata taarifa kwamba Ali ameokota ununio, maisha yangu yalikuwa magumu sana jana, na yamekuwa magumu, na mimi mara nyingi na kupelekea jumbe mbalimbali kwenye simu yako nikiona taarifa zenye ukakasi. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, usiende tena kwenye msiba wa mtu mwingine ambaye ametekwa. Nenda kwenye msiba wa mtu ambaye amekufa. Ni bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, mimi sasa hivi wakati unaingia hapa naona tena message nyingine ya kwamba mimi na Boni tukiweza wiki mwezi huu kuishi bila kutekwa na kuuawa, tushukuru Mungu. Mheshimiwa Waziri, mimi nimeshakufa jana, familia zetu zinalia, mimi nimeumia sana nchi, nimeteswa sana na tumekuwa wote bungeni, na leo nahudhuria mazishi ya rafiki yangu. Nyie ambao mko serikalini, mjue haya mambo yakiendelea kuna kisasi kinaweza kukazaliwa, sababu damu huwa inanena kabisa, damu huwa inanena. Mimi sasa nikirudi kwenda Arusha, Mheshimiwa Waziri, sijui kama nitafika salama. Jana nimeongea na mke wangu na mtoto wangu wako Canada, niliwabakiza Canada na niliwabakiza kwa ushauri wa Mheshimiwa Sugu. Mtoto wangu analia, mke wangu analia, anahisi mimi niko kwenye listi. Mheshimiwa Waziri, ya mambo nakuomba sana, msiruhusu haya mambo. Sisi ambao tunapita kwenye hizi uncertainty, maisha yetu ni magumu sana. Mimi napita barabarani eti nikiona toyo nyuma yangu najua ndo nimekuja kupigwa risasi. Mimi sijawahi kuwa na criminal case nchi, lakini natafutwa. Na kazi yetu ni kuambia ukweli na kuwapinga ukweli. Medi hajatekwa na majambazi, sio majambazi. Ninaweza nikala kiapo cha maisha ya baba yangu, mama yangu, mke wangu, mtoto wangu. Medi ametekwa na watu wa mfumo. Na Mheshimiwa Waziri, hata kama unawajui ama kama unawajua, Nipe favor mimi Mheshimiwa Waziri, na wasiwasi sana. Niliahidi mtoto wangu nitakuwepo kwenye send off yake siku moja. Ana miaka 15. Nisaidie tu siku moja akiolewa niwepo. Mnatumiza. Mnatumiza. Nilitarajia baada ya statement ya rais jana, nilitarajia wewe leo umejiuzuru, IGP amejiuzuru na viongozi wote wamejiuzuru. Sisemi maneno haya kukuvunjia heshima, I respect with due respect, lakini wewe ni waziri wa mambo ya ndani, tusaidieni. Ikiendelea hivi, mimi najiuliza, hata kama na kosa la kawaida, polisi akija kunikamata, nakubalije polisi anikamate? Jana tumeongea na Sugu zaidi ya lisali moja, namwambia naogopa kutoka ndani kwamba mimi natafutwa. Mheshimiwa wananchi, nisikilizeni kwa makini sana. Tukiacha haya mambo mkafikiri ni ya Chadema. Mtu akitekwa akauawa, sio wa dini yako, sio wa kabila yako, sio wa ukoo wako, hiyo mauti lazima ikuhusu na ujali kama aliyekufa ni mtoto wako. Hii biashara ya kushangilia mpira kuliko maisha ya wenzetu inaligharimu ili taifa. Watu wanazidi kuumia, watu wanazidi kutekwa. Na hatari yake ni nini? Hatari yake hata wauni wengine wataanza kutake advantage ya kuumiza watu wakijua mambo haya hayana msingi wa serikali kuyasimamia. Kwa wananchi niwaombe sana, waheshimiwa watumishi wa Mungu, mashehe mlioko hapa, semeni haya mambo misikitini. Wachungaji mlioko hapa, semeni haya mambo makanisani. Wana CCM mstahiki meya, hii dunia hata ukipewa kila kitu, siku moja utapita. Pendeni haki ili mpate thawabu za Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, asalamu alaykum.
Asante mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, mjumbe wa kamati kuu Mheshimiwa Godbless Lema. Asante sana. Ndugu waombolezaji, naomba kwa kutaja tu nitambue uwepo wa mbunge wa jimbo la Tanga mjini Mheshimiwa Ummy Mwalimu, yupo katikati yetu. Lakini pia nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Buriani, naye amejumuika pamoja na sisi kwenye kuomboleza. Dr. Batilda Buriani aligombea ubunge na Godbless Lema Arusha mjini, wanakumbukana vizuri hawa. Naomba sasa nimlete makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo ambaye amefika. Karibu sana kwa ajili ya kutoa salamu kwa ufupi tu, dakika chache mbili, ili tuweze kuwahi mambo mengine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kwenye msiba wa ndugu yetu, lakini nianze kwa kuwapa pole ndugu wa marehemu ndugu yetu Medi ambaye amepita kwenye vyama vingi vya siasa kama kiongozi, lakini amekuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakati huu ambao umetukutanisha hapa. Lakini kipekee niwape pole sana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na viongozi wote kwa msiba huu mzito ambao wameupata. Ndugu zangu, ni utamaduni wa kawaida Afrika, mkipatwa na msiba huwa mnakutana kuja kuwaliwaza wenzenu. Lakini tukio lililotukutanisha hapa ni la ndugu yetu ambaye uhai wake umedhulumiwa, ameuawa. Tukio la namna hii linazusha hofu juu ya usalama wetu, lakini maswali ya kwa nini ndugu yetu huyo ameuawa. Hivyo katika msiba huu, ukiondoa huzuni ya kwamba tumepoteza ndugu yetu, na sisi sote tunafahamu kwamba tutarejea mbele ya haki siku yetu ikifika, lakini tuna swali la usalama wetu ambalo tumekuwa tukijiuliza. Nichukue fursa hii kusema mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa, na ndugu yetu huyu ameuawa kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kulinda usalama wa raia. Kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na utekaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika siku za karibuni, na tumekuwa tukitoa wito mara nyingi kwamba ni muhimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama Lakini viongozi wetu ambao mmebeba dhamana ya kuvisimamia, mvikumbushe wajibu huo na kuvisimamia ili vitimize wajibu wake. Ni bahati mbaya kwamba tangu matukio haya yametokea na mpaka tukio hili la leo, bado mambo haya yamekuwa yakiendelea bila kupata majibu ambayo yanatoa matumaini juu ya usalama wetu. Kwa hiyo kwenye kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri umekuja, na mimi niunge mkono alichosema ndugu yangu Lema. Wakati mimi nilikuwa naangalia kwenye mtandao nakuja, nikasema sisi tulishatoaga wito kwamba Mheshimiwa Waziri angechukua hatua ya kujiuzuru tangu matukio haya yalipotokea. Lakini jana tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais baada ya tukio la nyuma Sativa, ambapo Mheshimiwa Rais mwenyewe alitoa fedha ili kuchangia mtu ambaye alitekwa, lakini katika maelezo yake ya awali alionyesha kwamba alifika kituo cha polisi kabla ya kwenda kutupwa kwenye msitu kule Katavi. Kwa ni muhimu sana, tumetoa wito kuwa Mheshimiwa Rais aunde tume ya kijaji, tume ambayo itachunguza masuala haya, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuamini tena kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaweza kuchunguza na vikatoa majawabu sahihi katikati ya tuhuma dhidi yake. Mwisho niwashukuruni ndugu zangu wote mlioko hapa, na tuendelee kuwapa pole wafiwa na tushiriki katika jambo hili kwa umoja wetu wa kitaifa, lakini kusimama kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ustawi wa taifa letu hili unakuwa ni wajibu wetu sote kama wananchi na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Sasa hivi kwa sababu hilo jambo limetokea sasa hivi. Salamu alaikum. Tuwaomba mliohudhuria katika msiba. Msiba hatusemi kuomboleza, sisi tuko kwenye msiba hapa, na msiba kama mlivyosikia ni wa Ali bin Sheikh Muhammad bin Sheikh Ali Al-Buhri. Ni msiba pamoja na watu wote, lakini wa Kiislamu. Kwa hiyo watakaofuatia itakuwa labda mwenyekiti wa chama, itakuwa waziri, na wengine hawawezi kuja huku kama mkuu wa mkoa na mbunge wetu ameshafika, aliuliza tukamwambia utabaki huko kwa uwani. Makofi hatuna. Kwa hiyo jikazeni, hatuna makofi kwenye msiba. Makofi si sherehe hapa hivi. Kwa hiyo hata akisema maneno mazuri, lakini tafadhalini, tafadhalini, hatuna makofi sisi. Sawa sawa jamani. Haya, inshallah khairan.
Asante sana, nadhani limeeleweka vema. Sasa kwa muda kwa desturi, tukomboe na wakati, nimkaribishe sasa katibu mkuu wa chama chetu. Natambua sekretarieti ambayo Ali alifanya kazi kwa karibu, wote wajumbe wa sekretarieti wetu wako hapa. Tafadhali Mheshimiwa John Mnyika, tukaribishe maneno ya faraja na pole.
Assalamu alaikum. Poleni sana kwa msiba. Sisi Mzee Ali Mohamed Kibao alikuwa mtumishi mwenzetu makao makuu ya chama. Alikuwa mjumbe wa sekretarieti ya chama kama mtaalamu, na kwa nafasi hiyo ya kuwa mjumbe wa sekretarieti ya chama ni mjumbe vile vile wa kamati kuu ya chama. Kwa mwenyekiti Freeman Mbowe na wanachadema wote, poleni sana. Kwa namna pekee familia ya Mzee Ali Kibao, mama, watoto na ukoo mzima wa Albuhri, poleni sana kwa msiba huu mkubwa. Siku chache zilizopita tulikuwa na marehemu hapa Tanga. Tulikuwa tumejifungia kwenye retreat ya sekretarieti ya chama kama sehemu ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tulikuwa naye tarehe 1 hapa Tanga, tarehe 2 na tarehe 3. Na tulipokuwa tunamaliza tarehe 3, akaniaga kwamba anaomba kuondoka mapema ili kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vikao vya kazi. Na akaniambia angependa hivyo vikao nishiriki. Kwa mimi nikabaki hapa Tanga. Tarehe 4 nikafanya mkutano wa hadhara pale Muheza, nikazungumza naye tena.
Akaniambia ameandaa kikao tarehe 5. Tarehe 5 nikafika, nikawa naye kwenye kikao. Kwa kweli ilikuwa ni kikao cha kutufundisha na kufundisha vijana wengine kwa uzoefu wake na ujuzi wake. Tarehe 5 ile tukaagana jioni. Yaani mpaka leo bado nakumbuka sura yake na maneno ya mwisho aliyotueleza hapa wakati wa retreat, lakini zaidi aliyonieleza tarehe 5. Kwa kweli tumepoteza kiongozi muhimu sana katika chama. Watu wengi wamezoea viongozi muhimu ni wale mashuhuri na maarufu wanaojulikana kwa majina kila mahali. Lakini wapo viongozi ambao hawana umaarufu kwenye vyombo vya habari wala kwenye mitandao, lakini wana nafasi ya pekee sana kwenye kazi. Mmojawapo ni marehemu Ali Mohamed Kibao.
Wa mkoa, wa wilaya wametaka
Na kwa sababu ya uwezo wake wa kitaalamu wa kazi, mimi naamini mfumo ulikuwa unamfahamu.
Muda
Kwa hiyo wakati wanakwenda vyombo vya dola vinakwenda kumchukua kwenye basi, vilikuwa vinajua vinakwenda kumchukua nani na kwa sababu. Sasa mwenyekiti wa chama taifa atatoa neno kwa niaba yetu sote. Lakini Mheshimiwa Masauni, nakushukuru kwa kuja kutufariji. Na mimi naunga mkono kauli za wengine juu ya uwajibikaji wako, kwa sababu jambo hili limetokea kwenye vyombo ambavyo wanavisimamia. Lakini ndugu waombolezaji, na hizi salamu Mheshimiwa Masauni mfikishie waziri mwenzako.
Maanake hata Umi ametaka,
Jeshi la polisi liko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani,
wote wametaka,
lakini idara ya usalama wa taifa kwenye muundo wa serikali kimamlaka iko moja kwa moja kwa rais, lakini kisera iko chini ya waziri wa utumishi.
labda tuwakilishe
Kwa mimi nilipata wasaa wa kuwasikia kondakta, dereva, watu waliokuwa kwenye eneo la tukio, kwa vyovyote vile idara yetu ya usalama wa taifa ambayo iko chini ya Wizara ya Utumishi ni mtuhumiwa mkuu katika kutekwa na kuuawa kwa kiongozi wetu Ali Kibao. Kwa uwajibikaji ndani ya serikali na hatua unapaswa kuwa mpana zaidi ya Wizara ya Mambo ya Ndani peke yake, zaidi ya jeshi la polisi peke yake, ili tukomeshe vitendo vya task force na makundi mengine haramu yanayotumika katika matukio kama haya. Kwa sitaki kusema zaidi, lakini kwa familia mtuvumilie. Mtuvumilie kwa sababu nyinyi mmeishi naye marehemu kama baba, kama mume, kama mjomba, shemeji na ndugu kwa namna nyingine. Sisi tumeishi naye katika kazi, na kuna mambo alikuwa akitueleza na kutuonyesha katika kazi. Kubwa kuliko yote, alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Kwa sababu alikuwa mtu wa haki, alikuwa mtu wa ukweli. Na wenzetu Waislamu nasema jihadi iliyo bora ni kusema ukweli mbele ya watawala dhalimu. Mtuvumilie tunaposema ukweli na tunapolia kwa namna yetu na kuomboleza kwa namna yetu. Inna lillahi. Rambirambi zetu nyingine tulishakabidhi kwa familia na nyingine tutakabidhi kwa familia mara baada ya maziko, na rambirambi zaidi zinaendelea kukusanywa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi zitakabidhiwa. Lakini kwa sasa naomba nimkabidhi mwakilishi wa familia rambirambi nyingine ya awamu ya pili kutoka kwetu.
Mike haya
Asante.
ani Injinia Mohsin na mzigo wako hapa, maanake mifuko yangu wa kanzu mikubwa naweza kusema. Na sasa hivi kidogo tunakwenda, inaitwa katika fikhi khilafu al-aula, ni kufanya kinyume cha iliyo bora. Nilikuwa nawasiliana hapa na waziri na mstahiki meya, hii mzigo wako ya awamu ya pili ya Chadema. Huyo ni Injinia Mohsin Rashid.
Kwa hiyo ile khilafu la ula ni kufanya kinyume cha iliyo bora kama hakuna budi. Ndio niliwasiliana na waziri na mstahiki meya kwamba mkuu wetu wa mkoa alikuwa omba naye atoe salamu zake na imekubalika. Kwa hiyo mwenyekiti na waziri bado wapo, tufanye subira. Ni kwamba ni kweli Sheikh Muhammad bin Ayub alisema huwezi kumzuia mwenye homa kutetemeka, lakini hebu jikazeni nayo makofi yako mahali sio pake. Naomba
Naam, hivi sasa nitakwenda kuzungumza mkuu wa mkoa Buriani kwa kifupi tu kutoa salamu zake za pole, na baada ya hapo tutakuwa na wazungumzaji wawili wa mwisho ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine.
wake wale.
Kwa naomba tuwe watulivu tafadhali, tuendelee kuwa watulivu ili na asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu viongozi, Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani, Mheshimiwa Masauni, Mheshimiwa kiongozi wa chama cha Chadema Taifa, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa mbunge, Mstahiki Meya, viongozi mbalimbali wa vyama mliopo hapa, vyama vyote vya siasa wakiwemo chama cha Chadema, chama cha Mapinduzi CCM, nimewaona ACT na vyama vyote kwa ujumla. Ndugu zangu waombolezaji, familia, mabibi na mabwana, mashehe wetu wote mliopo hapa na viongozi wa dini, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika nimesimama hapa kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wananchi wa Tanga, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Rais ambaye pia hapa anawakilishwa na waziri wetu wa mambo ya ndani. Tumesimama hapa kutoa pole, lakini kuonyesha masikitiko yetu makubwa sana. Ndugu yetu Ali Kibao ambaye ni mwanatanga, kwa hakika kifo chake kimetuhuzunisha sana. Na leo hii na katika kipindi hiki, kabla ya kwenda kumzika ndugu yetu, tunaomba tutumie fursa hii kumwombea mwenzetu ambaye ametutoka, na tuweze tukatumia fursa hii kupitia majina yake Mwenyezi Mungu ya Hali, ambaye ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie awe na kauli thabiti. Tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie basi amali zake njema ziwe nzito siku ya hisabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie ampunguzie adhabu za kaburi na muondoshe kabisa, lakini ajalie basi kaburi lake liwe katika mabustani ya peponi. Sisi tunasema hivi kwa sababu anayojua asiri yote ni Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Bakar, Al-Bakar, tuna kisa kile cha ng'ombe. Kisa kile kilielezwa jinsi yule bwana mjomba wake alivyofariki na jinsi alivyowafuata viongozi wa dini wakiwaeleza, hebu tusaidie tumpate nani kamuua huyu ndugu yetu, mpaka ikatokezea akapatikana ng'ombe ambaye alikuwa hana dosari.
Na mpaka ikatokezea yule mwenye ng'ombe ambaye alikuwa ni mwana mwadilifu sana, akaambiwa yule ng'ombe nyama yake itauzwa sawa na ratili ya dhahabu. Katika kisa kile kinatufundisha panapotokea huzuni kama huu, tusiwe wa kwanza kuonyesha vidole. Tuachie vyombo vifanye kazi kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoelekeza, lakini zaidi zaidi tumwachie kazi hii iendelee kufanyika. Tuendelee kumwombea kiongozi wetu, tuendelee kuwafariji ndugu zetu ambao wamefiwa, na tuendelee kuhakikisha kwamba amani, haki na mshikamano hauondoki. Katika mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaelekeza ni zile R4: resilience, reconciliation, rebuilding na reforms. Tuvumiliane, tustahimiliane, tumuhifadhi ndugu yetu kwa stara, tumuombee dua, tuhakikishe malaika wote wema wanamsindikiza mpaka tutakapomzika, na mengine yaendelee tukishamhifadhi kwa dua zote na baraka zote. Na azza wa jalla, naomba Mwenyezi Mungu ajalie kupitia haya na kupitia dua zitakazosemwa, basi iwe ni sababu ya yeye kuondolewa dhambi zake na kujaliwa apate pepo yake Firdaus. Allahumma amin. Asante sana. Asante.
Asante pokea maneno ya faraja kutoka kwa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Burian. Na sasa tunapoelekea kwenye kuhitimisha, Dr. Batilda, nakumbuka mwaka 2010 waligombea ubunge pamoja na Mheshimiwa Godbless Lema na Mheshimiwa Lema alishinda. Shinda leo wamekutana na
Na hebu tusije tukajisahau kwamba tuko msibani. Hiyo haibadilishi hali yetu kwa jambo lolote, hasa ikiwa fujo. Kama nilisema kwamba tusipige makofi pamoja na kufurahi, hapa sio mahali pa kufurahi. Na zogo ujue halitosaidia hapa. Kila mlivyo na uchungu, kila mtu alivyo na uchungu, kila mtu ana uchungu, unaona. Lakini kimya ndicho kitakachotunufaisha kuliko zogo. Kwa watu wa zogo au wamepanda mori, na waomba mjizuie kwanza, tumalize hilo jambo, kwa sababu watafuata kuzungumza ni waziri. Sasa haitosaidia kufanya hiyo fujo. Labda tu kuna moja ambalo Mheshimiwa Zuberi Zitto Kabwe aliuliza, lakini na mashaka itasikika sauti ya mwanamke? Kaambia haijazuiliwa kusikika itakapokuwa haitarembeshwa mpaka wale wenye maradhi kigonjwa cha moyo wakapata tabu, kwa sababu wanawake ndio walimu wetu, ndio au sio Mheshimiwa Mbowe? Unaona. Kwa hiyo si suala la sauti ya mwanamke, isieleweke hivyo. Rudini tena kwenye Qur'ani, namna gani wamehimizwa wake zake Mtume na wengine kusomesha na kuendeleza, ni masomo yote hiyo. Kwa hiyo wasirembushe, basi ndo walizuiliwe na kuzungumza waraa. Mkamwambia yuko uwani huko, iliyoko huku inaokuja ni sauti tu. Kwa na hilo muondoke nalo, isiwe.
Kwa hiyo narudisha maiki kwa mtu na
Okay. Kinachofuata baada ya hapo anatarajiwa kuzungumza
sasa narudisha kwa mtu wa
Haya, asante sana.
Waziri Hamadi Masauni.
Ni kuhakikishia hakuna mtu aliyepata tabu. Kama Ustadhi Sugu hapa, hakuna mtu aliyepata tabu kwenye mazungumzo yote haya. Ni mwalike sasa waziri wa mambo ya ndani ili aweze kuja kuzungumza. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima kabisa na taadhima, naomba nikualike uweze kuja kuzungumza. Karibu sana na asante sana kwa kuja na kutupa faraja. Asante sana. Naomba tusogee kwa hapa kidogo ili kamera ziweze kupata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Mama Batilda Buriani, waheshimiwa sana wafiwa, mjane wa marehemu, watoto, wazazi, ndugu, jamaa na marafiki, viongozi wa chama cha Chadema, kianzia na Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema pamoja na timu yako yote, viongozi wengine wote wa vyama mbalimbali ikiwemo chama changu cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa vilivyopo hapa. Nimeona viongozi wengi wa vyama mbalimbali wapo hapa, ikiwemo ACT Wazalendo, CUF, vinginevyo, nimsamehe vile ambavyo sijavitaja. Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali mliopo, wananchi wenzangu, waombolezaji wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nianze kutoa salamu za serikali kwa dua. Naomba nianze kwa Mwenyezi na Mwenyezi Mungu. Kwa naomba nitumie dakika moja tu kusoma dua ili tumuombee marehemu wetu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Bismillahir Rahmanir Rahim.